Jamani, wanawake wenzangu, habari zenu? Sasa ngoja nikae vizuri, maana so nisije nikaonyesha mambo mengine ambayo hayatakiwi. Sasa jamani, wanawake wenzangu, mambo vipi? Mmeshindaje Jumamosi jamani? Mmefua, mmenyoa, ha? Mmepika chakula kwa wanaume wenzetu? Haya, tena mimi nimerudi, lakini kabla sijaendelea, ninaomba nimshukuru Mungu kwa sababu mimi ni hai na wewe pia umekaa hapo unaangalia video hii. E Mungu mwenye rehema, Baba yangu, kipenzi cha roho yangu, wewe ni Alfa na Omega. Wewe ndio umenipa nguvu, wewe ndio umenipa uhai, wewe ndio umeniumba mimi mzuri, wewe ndio umeumba wanawake wote wanaoangalia video hii na hata wasioangalia. Baba, ninasema asante. Ninasema asante kwa ajili ya uhai wa wanawake wote wanaoangalia video hii. Asante kwa ajili ya uhai wa familia zao pia Baba. Na kama Baba kuna mgonjwa ambaye anateseka muda huu, Baba ninakuomba kwa upendo wako na nguvu yako ya ajabu ukamguse yeyote yule mwenye tatizo lolote lile, tatizo la uzito, tatizo la kutokupata mimba. Ee Yesu mwenye huruma, ninaomba kwa mguse kwa mkono wako Baba. Watu wangapi wamepoteza maisha yao siku ya leo, lakini sisi angalia Baba, bado tu hai, tunapumua na tumekaa hapa tunaangalia video. Ninasema asante Baba kwa upendo wako. Upewe sifa, uheshimiwe, uogope na upewe heshima ya ajabu. Roho Mtakatifu, ninasema asante kwa sababu wewe ndio utakayeenda kuongoza kipindi hichi na wanawake wenzangu wataenda kuangalia na kukifurahia. Ninasema asante kwa sababu Baba, kuna wengine pia hawapendi maendeleo ya wengine. Baba, leo tunawafunga katika Mathayo Mtakatifu 18 mstari wa 18, kwa sababu Baba umesema kwamba wewe umenipa ufunguo wa kufunga lolote lile, na lolote nitakaolifunga duniani Baba na mbinguni umelifunga. Baba, ninawafunga wale wote wasiopenda maendeleo ya wengine. Ninawafunga wale wote wenye wivu. Ninawafunga wale wote wasengenyaji kwa damu yako takatifu. Ninawafunga wote katika Mathayo Mtakatifu 18 mstari wa 18, kwa sababu Baba ulisema tuamini kwamba chochote tunachovifunga duniani na mbinguni vimefungwa. Upewe sifa Mungu wangu. Mama Maria kwa kukumbatia mama wajawazito wote ili wajifungue salama kwa upendo wako ajabu. Nikiomba na kushukuru. Amen. Wanawake mpo? Jamani, nimewahamisi, mambo vipi? Hebu mnaniona eh? Mnaniona eh? Leo tunaenda kuongelea mambo haya ya macho, mwanamke jicho, mwanamke kope. Basi hebu niache kujishaua. Leo jamani, topic ya leo inaongelea kuhusu kope. Kope, umesikia mama, mambo ya ukuzaji wa kope. Kuna mwanamke asiyependa kuwa na kope nzuri jamani? Yupo? Kila mtu anapenda, hata mimi napenda. Lakini sasa tuna tatizo, watu wengi hatuna kope nzuri, au hata kama tuna kope nzuri zinakopo nyembamba, hazina afya zile, unajua zile zilizojaa mpaka ukiangalia hivi mzee anasema mama uko tayari. Umeona tena eh? Basi nina nataka kuambia kwamba leo nimejaribu kuandika point zote ili nisisahau hata point moja, ili mkafanye vile ambavyo nini mimi nimejaribu na nitaendelea tena kufanya na sitaacha. Leo nitaenda kuambia ni nyinyi jinsi ya kukuza kope za macho kwa njia ya kawaida. Kuna njia nyingi sana za kukuza kope. Kuna wengine wanatumia madawa, kuna wengine wanatumia wanabandika, kuna wengine wanaenda kubandika moja moja, wengine wanabandika zote zote. Kila mwanamke anatafuta uzuri wake na pale anapopata. Lakini unajua kila siku unabandika, jioni unabandua, unabandika, jioni unabandua, au unatengeneza. Kuna gundi maalum watu wanatengeneza, wanaziweka moja moja kama extension za nywele. Lakini sasa ubaya wa hicho, kwa sababu mimi kabla sijaanza kuweka video hii nimejaribu hivyo vyote. Nimejaribu kubandika mimi, siku ya pili macho yangu yalikuwa yamevimba, Tanzania sijui nimeumwa na nini, na nyoka au na nge, mimi sijui. Nikaacha. Nikajaribu ile ya kunini ya kuweka moja moja kama extension. Matokeo yake nini? Ilikopo ni mazuri. Mama unapendeza, ukiamka asubuhi tayari umesha nini? Unaonekana kama ushajilemba.
Yaani ni nzuri sana, lakini sasa ubaya wake ni kwamba sitaki kufanya business za watu zianguke. Huu ni ukweli, mimi mnanifahamu mimi. Ni kwamba baada ya wiki 3 zile kopi nilizozitengeneza zikawa zinatoka. Sasa ubaya wake zilikuwa hazitoki peke yake, zikawa zinatoa na nini na hizo kope zangu ambazo ni ndogo, ambazo kila siku nazichana chana ili ziendelee kukua, basi na zenyewe zikawa zinatoka. Baadaye sasa zikatoka zote. He, wajameni, mimi nikiangalia hivi hata unioni kope zote zimetoka zimeanguka. Nikasema mimi lazima kutakuwa kuna kitu ambacho ni natural kinachofanya kope za macho ziwe zenye afya, ziwe strong, ziwe ndefu na zipendeze. Basi nikaanza kusoma soma huku na huku huku na huku, nikauliza tunawajua ambao wanafanya mambo ya natua, wakaniambia kwamba hebu jaribisha nini mono. Sisi tunaziita mono au nono, nono au mono. Hey, nono. Mafuta ya castor. Naona mnajua, watu wengine mtakuwa mnajua mafuta ya castor. Mimi nimetafuta picha ili muone, labda mtakuwa mnajua. Simuona hii picha? Hii ndio jani la nini la castor. Lakini sasa hili jani nimewaletea ili muangalie, kwa sababu zile karanga zake, sijui mnaziita karanga zile, ndio zinakuwa zinachujwa, ndio unatokea mafuta ya nini? Mafuta ya nini? Ya castor. Hasa jinsi ya kufanya, kama kawaida yangu wanawake, uso ni namba yako ya pili. Uoshaji wa uso nimeshawaelekeza unaosha vipi uso. Kabla hujaosha uso, kabla hujajigusa usoni mama, hebu osha hiyo mikono. Mikono hiyo ikiwa michafu, sijui umejikuna makwapa, umejikuna huko, sijui umesalimiana na watu ngapi njiani, umeshika taa, umesafisha nyumba, alafu unajishika usoni. Na hapo ndio maana bakteria wanafurahi, wanaleta vipele usoni, yani unakuwa na vipele, unakopa hata upendezi. Kwa hiyo kabla hujaanza prosesi ya aina yote ile inayohusiana na nini na uso wako, na kuomba mama unawe mikono tena na sabuni. Ukishanawa mikono yako mama, hakikisha kwamba una taulo, hakikisha kwamba una kitambara kidogo, tukiwe kitambara cha pamba au kuna vitambara ambavyo vimefika sasa hivi, sio vya pamba, lakini ni vizuri sana kama kwa wale watu ambao wanatumia sana makeup. Unaweza ukatumia hiki tu pamoja na maji ya moto, maji ya moto mama wewe sio kuku, maji ya vuguvugu. Unaweka ndani ya maji ya vuguvugu, alafu unatoa makeup inatoka yote. Wakutumia hata hujaweka hata sabuni, kinatoa kila kitu. Basi kwa wale ambao wana sabuni sijui za mwarobaini, kuna sabuni nyingi huko nyumbani ambazo ziko natural, ambazo hazina chemical ndani. Basi tumia hizo mwarobaini, sijui mnaziita vipi nyingine. Hebu zitumie hizo. Ukishazitumia hizo, jaribu kuzinini kupaka usoni. Paka usoni kwako, osha na maji ya vuguvugu vizuri. Mama, nilishawafundisha jinsi ya kuosha uso. Unapoosha uso wako, usianze kuosha hivi, kwa sababu mama, ukiwa unaosha uso hivi, unafanya nyama zote zinashuka chini, baadaye zinafika mpaka kule, ndio utaona mtu mwenyewe ana shingo huku ndefu hapa hapa. Mama, ukiosha uso, unanisikia mama wewe mpendo wangu, ukiwa unaosha uso unaanzia hapa unakwenda juu. Umeona mama? Hivyo ndio mama unaosha nini uso wako. Kwa wale wenye brush za usoni, mnajua jinsi ya kutumia. Uruhusiwi kutumia zaidi ya nini ya dakika sijui 2 sijui dakika 20. Unatumia tu sekunde 3 4 5 tu, una nini unaosha uso wako na nini na ile brush, ili usiharibu ngozi yako. Basi turudi kwenye nini, turudi kwenye kope zetu. Baada ya hapo mama, kwa wale wanaopaka mascara, kwa wale wanaopaka eyeliner, kuna vitambara vidogo sana vidogo kama hivi. Kwa sababu tukianza wote kutumia pamba, tukianza wote kutumia hivi vyote vilivyo vya madukani, tatizo lake nini? Ulimwengu unajaa plastiki kila sehemu, nini plastiki plastiki, tunajaribia ulimwengu wetu, tunajaribia kile Mungu alichotupatia sisi wenyewe. Haya basi, tumia vitambaa jamani. Kuna kanga ambazo, kuna taulo ambazo umezitumia muda mrefu zimekuwa zimeanza kuchaka chaka. Hebu Kata vijitaulo ambavyo vidogo vidogo kama hivi, vishone vizuri. Mwanamke bwana, uwe mfunzi, uwe mjuaji, uwe unajua kunini kufanya vitu vile ambavyo huhitaji kununua kila siku ununue. Alafu kuna wengine hawana uwezo wa kununua hivi vyote vya madukani. Basi mama wewe, kama kuna talo ambayo nini imechakaa au nepi ya mtoto ambayo mtoto ameshakuwa mkubwa huitumii tena, basi hebu kata vijitambaa vidogo vya nini, vya kuoshea uso wako, vya kuoshea macho yako, na vingine vya kuoshea hata sehemu zako za siri. Kwa nini? Ni usafi huo. Unaosha, unavifua na maji moto vizuri na sabuni, unavianika katika jua, vikikauka mama vinyoshe, au kama kuna jua kali vikikauka vikunje vizuri, viweke mahali pasafi, unavitumia tena nini siku nyingine. Haya basi, ukishafanya hivyo mama, umeosha uso wako vizuri, umeuosha vizuri, umeukausha vizuri. Tena wale wanaojua kukausha uso, mama, uso unakausha hivi eh? Ukishakausha mama uso wako, umemaliza hapo sasa ndio nini, tunakuja katika ile process nyingine ya kufanyaje, ya kuzitengeneza nini kope zetu za macho. Najua wote mnajua hichi ni nini. Wote mnajua kwamba maskara ikiisha tunatupa vikopo. Lakini sasa maskara yako mama ikiisha, chukua kikopo, kioshe na sabuni na maji ya moto. Hakikisha umetoa maskara yote ndani. Osha vizuri kabisa. Ukishamaliza, chukua mafuta ya castor. Kama huna mafuta ya castor, chukua mafuta hata ya olive oil. Mafuta ya olive ni mazuri sana pia, lakini nakusihi utafute mafuta ya castor kwa sababu hayo ndio yamejaribiwa, ndio yanafanyaje, yanakuza kope haraka kuliko ya olive oil. Kwa hiyo ukiyapata mafuta ya castor unayajaza katika kichupa chako cha nini kile kilichoisha maskara ambacho umekisafisha. Tena hakikisha kimekauka, sio unaweka pale alafu ndani kuna kopo bado kuna maji, haitapendeza. Kwa hiyo hakikisha kimekauka kabisa, alafu unaweka mafuta ndani. Ukishaweka mafuta ya castor unafunga. Kwa maana hiyo, kila jioni unapoenda kulala, kabla hujalala umeshasafisha uso wako, ushajipaka mafuta yako unayopaka jioni, au ushapaka lemon yako unayopaka jioni, basi hebu paka nini ya mafuta ya castor vizuri tu, kama unavyopaka maskara, paka tu katika macho yako, paka vizuri upande zote. Basi acha, unalala navyo mpaka asubuhi. Najua kuna wengine watakuwa wamesema sasa sisi ambao hatujui hivyo vikopo vya nini vya maskara tusiokuwa nayo tutapata wapi? Basi mama, angalia, kuna miswaki, kuna mswaki mwingine umetumia huu nini hutumii tena. Chukua mswaki ambao hautumii tena, usafishe hadi uwe msafi. Hakikisha unakata nywele nyingine zitoke, kwa sababu zikiwa nyingi utajipaka uso wote, uso mzima. Kwa hiyo zikate na mkasi au na kiwembe zile nywele nyingine. Hakikisha umeacha njia moja tu ya mswaki ile vile vijimeno. Vijimeno? Hakikisha umeacha nini mstari moja tu. Tumia hivyo pia vinafaa. Kwa hiyo wewe hutaweka katika chupa ya maskara, utaacha nini? Utaacha mafuta yako ya castor katika nini? Kwenye kichupa hicho hicho. Halafu utakuwa unanyunyizia kidogo, halafu unaweka. Haya, kuna wengine wanasema, "Hai, mimi sasa mswaki sina." Maisha bwana ni kila mtu tofauti. Kuna wengine hawana hata mswaki, wanatumia vijiti kusugua meno. Ni sawa tu. Basi tafuta kitambaa cha pamba, tumia kitambaa cha pamba au tumia kitambaa ambacho kilibakia cha nepi. Chukua, jaribisha kuweka, hakikisha zimeloa vizuri. Basi asubuhi ukiamka, maji ya vuguvugu usoni, safisha, umemaliza, weka maskara ambayo unataka. Mama, umeshamaliza, umefanya kitu cha maana, hujatumia chemical, umeziweka nyusi zako, kope zako zinaota kwa afya. Mama, ukifanya hivyo zitakuja, zinakuja, zinakuja. Nimejaribu kuwawekeni picha ya kuona kabla sijaweka, kabla sijaanza kutumia mafuta haya na baada ni nini nilivyotumia. Mimi nasema hivi, kwa kawaida inabidi utumie mpaka kwa miezi miwili mizima uwe unafanya kila siku, lakini nakushauri utumie kila siku. Wewe kwa sababu hiyo ni mafuta ya castor, hana chemical aina yoyote. Kwa hiyo nini vizuri unakuwa unatunza nini kopi zako zitaendelea kuwa nzuri, zitakuwa zinajaa, hata hautahitaji kubandika chochote au kufanya lolote. Hey, naona mmekaa kuna sema nitumie miezi miwili mimi hiyo, na wakati mimi nataka ni haraka haraka nikienda nje. Ndio hivyo mama, mvumilivu hula mbivu ati. Mmesikia? Ndio hivyo.
Wanawake ndo kazi, kazi ni kazi. Ukivumilia basi unafika pale unapotaka. Lakini kama unataka vya haraka haraka hapa hapa hapa, siku utaishi wapi? Hapa. Jamani wanawake zangu, ni waamisi, ni waamisi, ni waamisi, waamisi. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tena leo nimepata chance hii ndogo ya kuongea na nyinyi, na matumaini yangu mmefurahi kuwaona, kwa sababu kuniona mimi mbea wenu. Na wengine tayari wanaguna, huyu naye anajifanya kaokoka, sasa hizi anaongea mambo ya mama. Nani kakwambia kuokoka kwamba uruhusiwi kufanya vitu vyovyote? Ndiyo nimeokoka, ndiyo nampenda Mungu kwa sababu yeye ameniumba. Lakini unajuaje mama, yeye ndo amenifanya mimi niongee, na ndio maana naongea. Umeona eh? Kwa sababu yeye ananipenda sana na mimi najipenda. Amenipa huu mwili nisiwache tu uote misitu, uwe mchafu. Huo sio wokovu. Wokovu mwanamke umependeza, wokovu unautunza mwili wako, wokovu unamhusu yule aliyekupatia. Upo mama, umenipata? Sasa wewe kaa hapo niambie, huyu naye kaokoka alafu anafanya mambo ya ajabu. Unapoteza muda wako. Fanya mambo yale mazuri. Wasamehe rafiki tu ambao wamekukosea, majirani zako. Acha umbea, kusengenya na kufanya nini. Jipende mwenyewe, utaona mafanikio. Jamani, mimi nawapenda. Nimerudi, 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 nimerudi. Tutaonana tena wiki ijayo nadhani. Wiki ijayo nitawaambieni jinsi ya kuondoa makovu, makovu ya kuungua, makovu ya kujikata, makovu ya vidonda kwa njia ambayo ni ya natural, sio chemical. Hakuna chemical, natural, natural, natural. Jamani wapendwa wangu, nawapenda sana, msikose kuwaita wote, jioni, jioni, jioni. Nitaanzisha mambo makubwa, nitaanzisha vitu vizuri, yani na mipango mingi sana, lakini ndo wakati mwingine ninakuwa sina muda wa kuvikamilisha, na ndio maana mnaniona wakati mwingine mara moja baada ya miezi miwili. Lakini sasa hizi nataka nijitahidi, kwa sababu sasa hizi nakuwa naandika kila kitu, nitakuwa najitahidi kuwaletea mambo ya muhimu ambayo sisi wanawake tunayahitaji, hata wanaume pia. Karibu sana baba. Kwa hiyo basi kuja nini tuishie hapo. Leo ninaombeni mkasome Mambo ya Nyakati 7 mstari wa 14 na 15. Yaani ukisoma hapo utaona jinsi gani Mungu anavyotupenda. Anatupenda tena anatupenda sana. Basi tumshukuru kwa upendo wake. E Mungu mwenye huruma, ninakuabudu, ninakuheshimu, ninakupa sifa. Ninasema asante kwa sababu wewe ndio umeongea badala yangu. Ninaomba kwa njia yako Baba, yeyote atakayeenda kujaribu njia hii Baba, ukamwonyeshe mafanikio, kwa sababu Baba ulisema mwenyewe katika Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 13 kwamba lolote lile tukuombalo Baba, ili Mungu Mwana aitimie, utakwenda kutupatia. Ninasema asante kwa wema wako, asante kwa kutupenda, asante kwa kutuumba sisi wanawake. Amen. Nawatakieni weekend njema. Tutaonana tena siku 2-3 zijazo. Nitawatumieni kitu kingine, mambo mapya. Nawapendeni sana. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe na nyie wote. Chao Bella.